Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni siku nyingine, Aprili 14, 2020, naitwa Pasco Mwakioma. Nianze na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kanisa Katoliki lasitisha ndoa, ubatizo kipaimara, ibada za jumuiya nazo zazuiwa kuepuka korona. Lakini Chadema wataka karantini da, waomba gharama miamala ya simu kupunguzwa. Wagonjwa wa korona sasa wafikia 46. Polisi washikilia watano mauaji ya mwalimu. Habari zaidi katika ukurasa wa 18. Baadhi ya wenye viwanda wanachangia kuwapo bidhaa feki sokoni. Katika upande wa habari za michezo, kocha Simba ataka kipigwe hadi mwisho. Lakini Chama aikana Yanga kweupe, Mario atoka na video kali. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru kweli daima, serikali yatoa onyo kwa waajiri wa sekta binafsi, yawataka wasitumie kisingizio cha korona kupunguza wafanyakazi. Lakini waombolezaji watawanywa mkusanyiko wa maziko. Wagonjwa wapya 14 wabainika Dar, Arusha. Zanzibar waongezeka watatu, wawili wapona. Aikimbia nyumba yake baada ya kumpa ujauzito binti yake. Milioni 800 kumng'oa Chama Simba, ni gazeti la Uhuru. Yanga endelea kusali korona iishe. Jacqueline Wolper atoboa siri. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira linatuambia Watanzania watakiwa kujilinda kikamilifu, ufuatiliaji wa watu wa karibu na wagonjwa waendelea Zanzibar, wawili wapona. Mawaziri wasisitiza uzingatiaji maelekezo yanayotolewa. Korona yaanza kuathiri utendaji wa wanahabari nchini, lakini viongozi wa dini wamshauri mambo mawili Rais Magufuli. Mtetezi wa haki za wenye ualbino afa ajalini. TANESCO tumesambaza umeme wilaya zote 7 Mwanza, lakini Zungu ataka ushauri wa kitaalamu kutatua mzozo wa hoteli za fukwe. Katika upande wa habari za michezo, Chama ashusha presha Simba, akana kutua Jangwani, adai muda utaongea. Ongezeko wagonjwa wa korona lazua hofu. Hili ni gazeti la Majira. Habari Leo linatuambia tumejipanga tutashinda korona, ni Waziri Ndugulile, lakini wananchi kufundishwa kutengeneza barakoa. Umoja mshikamano ndio ngao yetu wa Tanzania, ni gazeti la Habari Leo. Chama ruksa kwenda Yanga, lakini Yanga ya mtesa Luis Emel ni kocha wao. Lion yaiangukia serikali janga la korona. Miss England aweka taji kando, harudi kupambana na korona, ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, wagonjwa wa korona waongezeka wafika 49, mawaziri wa afya watangaza ongezeko la watu 17. RC Kilimanjaro ataka wanaopitia njia za panya kujisalimisha. Lakini serikali ya kusanya trilioni 13.7 miezi 8. Mvua ya ua watu watatu, mabasi mwendo kasi yabadili njia da. Luis apewa mchongo Simba, lakini Zidane awavutia kasi Haaland na Mbappe. FIFA yavalia njuga corona. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe linatuambia Mdee Mnyika Kubenea wapata wapinzani 2020. Wanasiasa 72 watia nia kuwania ubunge da. Wagonjwa wa korona wafikia 46. CAG yaanika hasara ya mabilioni fedha TBA. Ofisa muuguzi adaiwa kuuawa na mpenzi, azikwa shimo la choo. Yanga yaitiwa Chama Simba, lakini yabainika inazunguka mbuyu ikitaka kumalizana na TP Mazembe imsajili Kanda. Ligi kuu kurejea shida kwa timu. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, wagonjwa wa korona wafikia 49. Serikali yasisitiza tahadhari, hatima ya shule vyuo kufunguliwa kujulikana wiki hii. Watu 45 wakamatwa wakiingia nchini kwa njia za panya, wapelekwa karantini kwa lazima. Dedi Moshi, katibu tawala wavutana uhamisho watumishi. Lakini aliyetangaza kugombea ubunge polisi wauawa. Korona ya wapiga pini makocha wa kigeni. Philbert Bayi wafunda wana michezo. Danny Welbeck atoa msaada Ghana. Tanzania hili. Gazeti la Mwanaspoti, tajiri GSM amtikisa Mo, amwekea Dilunga shilingi milioni 80 mezani.
Mabosi wa Man United wamepania shusha sura za kazi na dili za Kane na Sancho ndo zinabamba England. Double impact. Star Simba amuonyesha Luis vitu hatari, lakini ndondo maisha yamejaa utamu. Arsenal ngoma ngumu. Ukitaka kujua ngoma ngumu vipi, basi ni gazeti la Mwanaspoti. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nikutakie siku njema, tukumbushane tu corona inaua, tujikinge, tujihadhari, mikusanyiko isiyo ya lazima tuachane nayo. Lakini kikubwa tuendelee wote kupiga goti moja tu kumuomba Mungu. Nikutakie siku njema.